Mpaka mafuta akaanza kulia. Just imagine, ametumwa mpaka mafuta na akaanza kulia. Baada ya kumwanoint akaanza kulia. Mwenye alipaka mafuta akauliza, mbona unalia? Akamwambia, maana naona utatesa Israeli, ninaona ufalme wako utakuwa mbaya. Na hiyo ikamfanya alie. Mungu aonaye mwisho wetu, najua atatulinda. Korona haina mwisho wetu, waganga na wachawi hawana mwisho wetu. Bible says he is the author and the finisher of our faith. Ngeukia aliye karibu nao mwambie jirani, chochote kingine kinaopanga kuterminate, kunyamazisha, kuzima destiny zetu hakitatuweza. Maana the Bible says our God, our Lord Jesus Christ, he is the author and the finisher of our faith. Sema hallelujah. Inua mikono. Nataka umwambie Bwana leo, leo ibada ya leo ibadilishe maisha ya mtu. Ibada ya leo iponye mtu. Wale wanaenda operation, operation zikawe cancelled here. Wale wanapangiwa kufa mapema, kifo chao kikawe cancelled. Kwa madhabahu ya leo tunatangaza neema inayoachiliwa ita cancel operation, ita cancel wale wanaopangiwa kufa mapema. Leo neema inayoachiliwa hapa ita cancel wale walikuwa wafutwa kazi, itakuwa cancel katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo neema inayoachiliwa hapa, neema inayoachiliwa hapa, neema inayoachiliwa hapa. Kama ulikuwa utangaziwe kifo, Bible says Solomon akamwambia Abiathari, you are supposed to die today, but because you carry the covenant, the ark of covenant, you will not die. The death was cancelled. Leo kuna neema inaachiliwa ya kucancel, na vitu zitakuwa cancelled. Haraka tekataraba. Tunaachilia hiyo neema kwa hii madhabahu, tunaachilia hiyo neema kwa hii madhabahu. Rekatelebazete